Jina langu mimi naitwa Nicholas John, wengi hupenda kuniita Cisco J, mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo. Karibu tena dimbani, karibu kunako Data Sports, no bla bla. Njoo tujuzane kile ambacho tumekuandalia. Tuko na mwamba wa mathematics, history, science, lakini pia bila kusahau saikolojia ya football. Si mwingine mbali ni Godlisten MURO. Mambo vipi Godlisten MURO, uko poa?
Niko vizuri sana Cisco.
Ndio bwana, karibu sana Data Sports. Ndio.
Asante sana.
Bwana, mara nyingi huwa tunakufuata bwana kwenye harakati zako, lakini leo ukatia timu kwenye headquarters za Data Sports.
Naam.
Ni mara ya pili unatia timu kwenye headquarters za Data Sports mzee.
Sahihi, sio leo tu.
Ndio.
Nafikiri kama wana Data Sports watakuwa wanakumbuka analysis kabla mchezo wa Simba, I mean Mtibwa dhidi ya Simba wa Manungu, bao 4-2 Simba walishinda.
Mtibwa na Simba, yes. Ndio.
Nafikiri tulifanya analysis kabla ya mchezo.
Ndio.
Kwa hiyo nafikiri tuliifanyia hapa studio na ni furaha yangu nyingine kujisikia niko na amani ndani ya studio za Data Sports.
Ndio, karibu sana mwanafamilia.
Asante sana Cisco.
Yes, ni Godlisten MURO huyo. Tutakwenda kuzungumza mchezo wa Power Dynamos dhidi ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Lakini kabla hatujazungumza, wacha nikwambie tu ya kwamba tunapewa nguvu na Angel Care Clinic, suluhisho kwa kina mama, kina baba pamoja na watoto. Wanatatua matatizo mbalimbali yanayohusu nguvu za kiume, lakini bila kusahau bwana changamoto zile za unene ambao waliopitiliza pia wanatatua. Wanatibu pia bawasili, wanatibu pia kisukari, bila kusahau PID pamoja na pressure na magonjwa kadha wa kadha. Wasiliana nao ili uweze kupata tiba nzuri na ushauri mzuri kwa ajili ya kuimarisha bwana afya yako. Hakika Angel Care Clinic ni suluhisho katika afya yako. Unasubiri nini bwana michezo mwenzetu? Godlisten MURO, kama nilivyowaambia bwana wana Data Sports bwana, tunakwenda kutazama mchezo wa kuwania kufuzu hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika.
Naam.
Power Dynamos kwenye dimba lake la nyumbani anawakaribisha klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hapa nataka kidogo tupate zile small small details. Data Sports bwana, huwa tunaibuaga hizi small small details kwa ajili ya watazamaji wetu. Historia inaonyesha toka mwaka 2018-19, misimu mitano mpaka sasa bwana MURO, klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwenye misimu hii mitano takriban misimu minne imeingia hatua ya makundi, namaanisha kwenye ligi ya mabingwa pamoja na kombe la shirikisho barani Afrika.
Naam.
Lakini misimu yote hiyo mitano na misimu minne hiyo ambayo tunaizungumza Simba kuingia katika hatua ya makundi, mwisho wa siku robo finali bana, tiketi Simba ya kuingia hatua ya makundi misimu yote hiyo minne iliyofanikiwa inapatikana katika upande wa COSAFA, ukanda wa kusini huko.
Kanda wako sawa.
Unaelewa vizuri eh? Mimi nataka tufahamu hapa bana, historia hii imekaaje hasa katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Tunaelewa kuna COSAFA, kuna CECAFA ambapo sisi tupo hii, lakini pia kuna UNAF huko na kuna, lakini kwa nini?
UNIFAC.
Yes, kwa nini COSAFA? Godlisten MURO, historia ya mpira wa miguu hapa tuna izungumze.
Naam. Asante sana Cisco.
Ndio.
Tunamshukuru Mungu tena tunaweza tukaendelea kuchimbua vingi ambavyo vimejificha kwenye hizi mechi za football.
Yes.
Na ladha ya football huwa tunasema sio zile dakika 90 za uwanjani.
Ndio.
Yaani football imewekezwa kwenye ladha nyingi ambazo ni zaidi ya hundreds of flavors ambazo ndizo zinamsababisha mfuasi, mshabiki, mpenzi atamani kila siku kuwa kwenye ukaribu na ulimwengu wa football. Unajua kuna vitu vingi ambavyo mashabiki wa football wanaweza kuwa wanaviona, miaka inakwenda, misimu inapita, lakini ukija kuvicompile ukavikusanya kwa pamoja unakuja kupata ladha nyingine ya ziada.
Ndio. Ndio. Ndio.
Umetaja mojawapo ya kanda bora zaidi katika soka la Afrika kati ya zile kanda nyingi, nafikiri ziko kama tano kama sio sita, ambazo ndizo kanda bora za soka ama kanda zilivyogawanywa katika soka la Afrika.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ukianza ile kanda ya juu ya kaskazini ambao ni Union of North African Football, UNAF, ndo hawa kina Misri, akina Tunisia, Morocco, Algeria, Libya.
Ndio. UNAF.
Kuna ukanda wa WAF, Kwa maana West African Football Union, ile jumuiya ya vyama vya soka vya Afrika ya Magharibi.
Ndio.
Na zipo, unajua wafu wameganyika mara mbili, kwa sababu kuna wafu A huko upande wa kina Gambia, kina Sierra Leone, alafu kuna wafu B ambao ndo ukanda huu wa karibia na Afrika ya Kati, hawa kina Nigeria, kina Mali na kadhalika.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini kuna UNIFFAC, hawa ni watu wa Afrika ya Kati kwa ujumla, kina Chadi, kina Congo DR, wakina Equatorial Guinea, kina Gabon, DR Congo, Congo Brazzaville, Chadi na kadhalika.
Ndio.
Alafu sasa kuna ukanda wa CECAFA ambao ndo Council of East and Central African Football Associations, baraza la vyama vya soka vya Afrika Mashariki na Kati.
Ndio.
Hapa tuko kina Tanzania, kina Sudan, kina Eritrea, Somalia na kadhalika.
Sodakta.
Sasa kuna huu ukanda ambao unakuja kulimaliza bara la Afrika ukiwa unaelekea chini huko kusini, ambao wanaita Council of Southern African Football Associations, kwa maana ya baraza la vyama vya soka kusini mwa Afrika.
Ndio.
Na hapa ukiwataja kusini mwa Afrika, jumuiya yao ya kiuchumi au jumuiya ya maendeleo tukiweka katika mrengo ule wa kidiplomasia na kisiasa ndio inaitwaga SADC, kwa maana South African Development Community, ile jumuiya ya maendeleo.
Yes.
Lakini kwa upande wa kifutboli ndio inapigwa COSAFA ile.
Ndio.
Na mara nyingi tumekuwa tukipata mialiko hasa ya timu zetu za wanawake, na zimeshachukua ubingwa mara kadhaa pale South Africa.
Okay.
Kwa hiyo hapa kwenye COSAFA mara nyingi tunazitaja zile nchi zote ambazo zinapatikana kusini mwa Afrika.
Yes.
Majirani zetu pembeni ya Ziwa Nyasa hapo na Mbeya utawagusa Malawi.
Ndio.
Chini ya Tunduma pale utamgusa Zambia.
Zambia ambapo Simba ndio anakwenda kucheza na anakutana na timu ya kutoka huko huko COSAFA, ndio.
Atakwenda Zambia. Pale pale Zambia, kwa maana ya national team yao Chipolopolo. Pembeni yake kidogo Zambia kuna Angola. Chini ya Angola hapa nahitaji ramani. Kwenye mathematics niliyosoma mimi hakuna ramani, lakini tunakwenda kwenye maarifa ya jamii na jiografia.
Ndio. Okay.
Chini ya Angola unamkuta Namibia. Chini ya Namibia kabisa kule unakutana na South Africa. Juu kidogo hapa kuna Zimbabwe ambao ndo wako pembeni ya Zambia. Zamani ilikuwa Northern Rhodesia na Southern Rhodesia.
So dakta. Ndio.
Pembeni yao pale kuna Mozambique kwa maana ya Msumbiji. Chini ya Msumbiji ndo utakuta watu wawili pale, Lesotho na Swaziland ambao kwa sasa wanajiita Eswatini.
Okay.
Kwa hako, lakini bila kumsahau kuna mtu tumemsahau, wazee wa makirikiri Botswana inapotoka Jwaneng Galaxy.
Ndio. Ndio.
Kwa haka ndo kaukanda cha COSAFA. Kwa ukiona wakati mwingine hata sisi Tanzania tunashiriki kwenye mashindano yao, ni ile unakuwa timu mwalikwa, umealikwa kwenye michuano fulani.
Ndio. Mwalikwa, ndio.
Kwa hiyo of course unaweza ukaialika timu katika michuano husika kuongeza ladha. Kuna nyakati Copa America walikuwa wanawaalika Japani, unajiuliza Japani wako Asia, wanaendaje kucheza kule kwenye Copa America?
Ndio.
Kwa hiyo timu mwalikwa sio shida sana.
Yes.
Sasa umegusa vizuri kwamba nyakati zote ambazo Simba Sports Club imesimenti nafasi yake ya hatua ya makundi, imegongelea ile pini kwenye notice board ya hatua ya makundi ya CAF, korido yao ambayo iliwavusha kuelekea huko imekuwa ikipatikania kusini.
Yeah. COSAFA huko, ndio.
Tunaweza tukaita Southern Corridor, yani ndo njia nyembamba ya kumpeleka Simba.
Yes. Ya Simba kumpeleka makundi wakati mwingine mpaka robo finali.
Very sure.
Ndio.
Kwa watu wa imani walioshikilia imani kweli kweli, sio dini, naongelea imani, wanaweza wakawa ni sawa sana mtu anasema ili watoto wangu wafaulu kwenda sekondari, kwenda chuo, kwenda sijui ngazi gani ya kielimu, wamekuwa wanafaulu vizuri wakisoma shule labda za kusini mwa Tanzania.
Ndio.
Akasema bwana, wakienda Tosamaganga wanafaulu sana bana, wakienda sijui Iunga ndo wanafaulu. Yani ukanda ule kiimani, wakati mwingine watu wanaamini hivi.
Yes.
Sasa hata Simba na yenyewe wamejificha kwenye huko kasiri Sisco. Iko hivi, baada ya 2003 Simba kwenda ya makundi kupitia mgongo wa kina Zamalek, unakumbuka ilibidi wakae takriban miaka 16.
Ndio. Ndio.
2019 ndo wanaingia makundi, 19 ndo wanaingia makundi kwa mara ya kwanza.
Msimu wa 2018-19 huo, yes. So dakta.
Simba ya Patrick Aussems, kama unakumbuka vizuri, aliyotoa tiketi ile, kama unakumbuka vizuri, hatua ya pili kwa maana second preliminary stage, Simba alikutana na Nkana Red Devils.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hawa ndo mabingwa wa kihistoria pia wa soka la Zambia.
So dakta.
Lakini kabla ya hao Nkana, unakumbuka Simba alicheza na nani? Alicheza na Mbabane Swallows, wale wanatoka Eswatini.
Ndio.
Kwa hiyo ilibidi Simba amvuke Mbabane Swallows akutane na Nkana Red Devils. Na story pia ilikuwa chungu kwa sababu Simba alifungwa kule Kitwe, Zambia, kama unakumbuka, bao 2-1.
Ndio. So dakta.
Nkana ya moto ile Ya winga Harrison Chisala, striker Walter Bwalya, baadaye alikwenda Al Ahly chini ya Pitso Mosimane. That was the season Simba alisimenti, na kama unakumbuka bao la Jonas Mkude la kusawazisha hapa Taifa, anasawazisha bao la Walter Bwalya, Mkude shuti la nje ya boksi, Kagere bao la kichwa.
Ndio.
Nafikiri cross ilipigwa na Nicolas Gian, mchezaji wa Singida Big Stars kwa sasa, na bao la mwisho la Kideoni la Chama Clatous, Triple C, cross ya Dilunga, faulu ilianzishwa kwa haraka.
Ndio. Ndio.
Sasa wakati Nkana anafungwa bao 3-1, Simba ndo inaanza sasa kufufua na kuanzisha safari ya matumaini kwenye makundi, kuyafanya kuwa sasa ni jambo lao la kudumu.
Yes.
Kwa hiyo tunamwongelea memba wa kwanza wa COSAFA aliyetoa tiketi ya Simba kwenda makundi alikuwa Nkana Red Devils kutoka Kitwe, Zambia.
Ndio. Okay.
Baada ya hapo unakumbuka msimu wa 19-20 Simba alistack kwa Uniao Desportivo do Songo, UD Songo ya Luis Miquissone.
20, ndio. Ndio.
Alistack. Kwa hiyo alishindwa kwenda makundi, shughuli ikaishia pale, mambo yakawa magumu, watu wakatafutana, lakini walikuja wakaseto.
Okay.
Wakaenda sasa 2021, mapinduzi yameshafanyika, amekuja mwalimu Didier Gomes da Rosa.
Ndio.
Kama unakumbuka vizuri, ilibidi Simba wafanye kila lililowezekana.
Ndio.
Kama unakumbuka vizuri, kabla ya Didier Gomes kupewa majukumu, Simba ilifuzu makundi ikiwa na kocha Sven Vandenbroeck.
Yes.
Kama unakumbuka vizuri, SVB wao walikuwa wanamtania kishingo. Yule ni kocha kutoka Ubelgiji, na kama unakumbuka alikuwa ametokea Zambia pale, na aliwahi pia kuwa kocha msaidizi pale Cameroon.
So dakta. Ndio.
Kwa hiyo ilibidi Simba wapambane kweli dhidi ya FC Platinum, na mechi ilikuwa ngumu. Ya kwanza kule imepigwa Zimbabwe pale. Shughuli kama unakumbuka vizuri, Perfect Chikwende anawapiga Simba bao 1, watu wakiamini dai bwana mbona kama vile story za UD Songo za msimu uliopita zinajirudia.
Bao moja. Zinajirudia tena, yes.
Lakini Sven Vandenbroeck kwa ubora wa hali ya juu, tactics bora. Nakumbuka nilikuwa uwanjani nikitangaza mchezo na media mojawapo hapa Tanzania, lakini kupitia matangazo ya radio.
Ndio.
Simba anashinda bao 4. Kama unakumbuka vizuri, mapema ilipatikana penalty, Shomari Kapombe alipigiwa pasi na Saidi Hamisi Ndemla, anaingia kwenye boksi anafanyiwa foul, wale Platinum wakatishia kujitoa.
Ndio.
Unakumbuka waligomea karibia dakika 6 nzima, mwamuzi kashafunika pale kwenye penalty spot. Nyoni unakumbuka alitafuta kule anapotagia njiwa, Simba wakaongoza.
Yeah.
Baadaye walitengeneza mabao mengine kina Miquissone, kina Chama, very sure, lakini pia John Bocco aliscore bao zuri kabisa mwishoni.
Goli la Nyoni likaipa morali timu. Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa Platinum tena kuwapeleka Simba makundi, na huwezi amini, baada ya pale Simba tu kumfunga Platinum, unakumbuka kilichofuata ambacho kilishtua sana?
Okay. Ndio.
Sven Vandenbroeck akatangaza kujiuzulu, kwa sababu alikuwa kama amepitia criticisms, alipitia critics nyingi sana, watu walikuwa wamemkosoa sana.
Yeah. Watu walikuwa kama hawamuelewi hivi.
Kwa hiyo akasema nakufikisheni makundi, alafu mimi naamua kukaa pembeni ya kochi.
Inatosha. Pembeni.
Bwana mwingine anakaribishwa, ndo anakuja Mfaransa Didier Gomes, na yule alichukua mguu mzuri kwa sababu ndio kwa mara ya kwanza Simba anaenda kuongoza kundi liko na Al Ahly, Association Sportive Vita Club kutoka Kinshasa, hao wanaitwa Le Dauphin Noir, yule Dauphine mweusi.
Ndio. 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 Tupe historia hizo baba.
Lakini vile vile kundi lilikuwa na mpinzani wa Young Africans msimu huu kwenye hatua hii inayofuata, Al Merrikh Omdurman.
Ah, Al Merrikh Omdurman, ndio.
Alimaliza wa mwisho kwenye ule msimu.
So dakta.
Kwa hiyo Simba alikwenda kuongoza na pointi 13. Alipoteza mchezo huu kwa Al Ahly Cairo bao 1-0.
Mmoja. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo pale Simba ilikuwa imepata tena tiketi ya pili kupitia timu ya Kusini
Msimu wa mwaka 2020 21.
na 10 20 21.
Bana, hiyo ni historia. Nilikwambia mtazamaji Data Sports, bado tunaichimba historia ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuingia makundi mpaka robo fainali toka msimu wa mwaka 2018 2019. Huwa nasemaga unapokuwa na MURO unajua kwamba niko na mwalimu wa statistics ya football, mathematics ya football, saikolojia ya football, science ya football na history ya football. Unachagua nini? Mimi nimechagua history. Tuendelee mzee wangu.
Kwa hiyo baada ya Zambia kutoa tiketi kupitia Nkana, Zimbabwe kutupa tiketi timu yetu ya Tanzania hapa Simba Sports kupitia FC Platinum, tunakwenda sasa msimu wa 21 22 ambao kama unakumbuka Simba ilikuwa Imeshindwa kufuzu kwenye hatua ya makundi ya Champions League kwa kutana na kigongo kutoka Botswana, Jwaneng Galaxy.
Ndio. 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 22, so dakta. Ndio. Okay. Yeah. Ngoma ilikuwa nzito hiyo.
Mambo yakawa magumu kule. Simba kashinda 2-0, huku Jwaneng anakuja kushinda goli 3-1.
Ndio. Goli 3-1.
Tena Simba aliongoza mapema, Simba akawa na 3-0, watu wakaona maisha mbona ize, lakini wajomba walipiga chuma zao tatu.
Ndio. Shughuli imeisha. Watu wakaenda, karudi, mwamba inapigwa chuma tatu ile, alivua hadi shati.
Very sure.
Akasema haina haja hata nikilalia njano mimi.
Very sure.
Ndio.
Simba ikabidi apitie ile nafasi nyingine ya upendeleo ambayo ilikuwa inatoka CAF.
Okay.
Kwa msimu huu unakumbuka haipo hiyo. Ukipigwa kwenzi kwenye hatua ya preliminary hii ya pili kwenda makundi msimu huu, iwe shirikisho iwe Champions League, huna kingine.
Shughuli imeisha. Shughuli yako imeishia hapo. Yes.
Hasa wakati ule ulikuwa unaweza kupata nafasi ya kujitetea.
Ndio.
Ndio Simba anaangukia mdomoni mwa Red Arrows, mishale miekundu kutoka Zambia.
Ndio. Zambia hapo hapo.
Unaitafuta tiketi ya wapi? Tunaenda kujitetea kule kwenye shirikisho tena.
Swadakta.
Kama unakumbuka mechi moja ilikuwa ina mvua kweli kweli. Piga sana mvua pale kwa Mkapa.
Yes.
Tangu asubuhi mvua ilipiga sana. Sasa mchana ile watu wanajiuliza, hii Red Arrows ya striker mkongomani Alido Kayembe watakuja kufanya maajabu gani? Nakumbuka ile mechi ilibebwa na single handedly performance.
Okay.
Performance ya mabegani ya mtu mmoja, Bernard Morrison. Ndo aliibeba ile mechi, ilikuwa mikononi mwake.
Hatari. Bernard Morrison kwenye ile game alizaliwa tena upya.
Very sure. Kuna picha moja ilitembea sana ya Mkude alienda kufanya tackling, alafu aliyefanya tackling yenyewe haonekani kwa sababu ya lile tope la uwanjani na mvua imenyesha maji mengi.
Ndio.
Yaani Mkude alikuwa anaonekana tu kuna kiatu kimeutoa mpira nje tackling, alafu yeye kafichwa na yale maji ya mvua. Ile picha ilitembea sana ya kishujaa kweli kweli. Sawa sana picha moja ya Wayne Rooney huwa inatembea sana.
Swadakta.
Rooney anaonekana amevaa jezi namba 8 Manchester kabla hajapewa jezi namba 10. Ameloa mwili mzima matope, yani mwanaume kazini, men at work.
Yes.
Sasa nafikiri ile game ya Red Arrows, Simba alishinda bao 3 hapa kwa Mkapa.
Ndio.
Morrison alipiga chuma 2 na moja alimsetia Meddie Kagere. Ikawa tiketi nyingine ya Simba kwenda makundi ya shirikisho ambayo ilikuwa ni mara yake ya 3 kwenda makundi.
Ndio.
Wakati huu sasa kwenye makundi yuko na kina nani? Alikuwa na US Gendarmerie Nationale, kwa maana Union Sportive Gendarmerie Nationale, timu ya kina Victorien Stefania Adebayo, Zefani Victorien Adebayo ile ya Niger.
Okay.
Kundi lile ilikuwepo Association Sportive des Employés de Comores, kwa maana ya ASEC ya kina Aziz Ki, lakini kundi lile lilikuwa lina mabingwa wa msimu huo ambao walikuwa ni Renaissance Sportive de Berkane kutoka manispaa ya Berkane, ama lile eneo ni maarufu sana kwa kilimo cha machungwa kwa maana ya oranges.
Ndio. Okay. Okay.
Ndio maana Berkane jezi yao kuu ni jezi ya orange, kwa sababu ndio eneo hilo wanalima sana machungwa kwenye eneo hilo.
Tupe historia baba. Ndio.
Kwa hiyo the Oranges Berkane walikuwa kundi hilo, na kama unakumbuka Simba na Berkane walikwenda hatua robo finali.
Swadakta.
Berkane alikwenda kuwa pia bingwa kwa kumfunga Orlando Pirates uwanja wa Godswill Akpabio Stadium Nigeria.
Ndio.
Kipindi kile finali inakuwa hosted na katika neutral venue, katika uwanja ambao ni neutral, sio wa Berkane, sio wa Orlando Pirates. Kwa nafikiri Simba alikuwa anapata nafasi ya tatu tena kwenda makundi kupitia Red Arrows ambaye ni moja ya wanachama memba wa COSAFA.
Ndio. Okay.
Tunakwenda 22-23 ambao ndio msimu ulioisha.
Ndio.
Simba ameondolewa robo finali kwa mikwaju ya penalties na Wydad Athletic Club Casablanca kutoka Morocco.
Ndio.
Kundi alilotoka lilikuwa la Raja Club Athletic Casablanca, Oroa Athletic Club kutoka Guinea, lakini vile vile kundi lilikuwa la Vipers, the Venoms kutoka hapo St Mary's Kitende, Uganda.
Ndio. Okay.
Kundi lile kama unakumbuka, kabla ya Simba kuliingia tayari Simba wako na kocha mzawa. Nafikiri ni miongoni mwa kocha wachache waliowahi kuiwezesha timu ya Tanzania kucheza hatua ya makundi kwa juhudi zake kwenye hatua za awali.
Ndio.
Hapa lazima tumguse Juma Ramadhani Mgunda, Pep Guardiola mnene.
Juma Ramadhani Mgunda, Pep Guardiola mnene. Ndio. Hatari bwana Muro, unanipa vitu ujue.
Yeah.
Unajua mimi tu hapo nimekaa na enjoy, unajua hizo historia unavyozigonga za matimu ya nje nini bwana.
Yeah, yani tunasema tuupende mchezo wa mpira wa miguu.
Yeah, ni kweli.
Of course kuipenda timu sio dhambi. Hakuna anayekatazwa kuipenda timu, kuishabikia timu, kufurahia timu, lakini ukijitoa ufahamu kidogo ukasema mimi niipende ladha za michezo, ndo wakati mwingine kuna muda unazungumza unajikuta kuna kitu wazungu wanaita euphoria.
Yeah. Ndio. Ndio.
Unajua euphoria ni zaidi ya excitement. Yaani euphoria Ni ile wanasema maximum excitement, yani msisimko wa furaha wa juu kuliko wote. Yani wewe Sisco, lini uliwahi kupata ule msisimko? Sijui umeenda sehemu ya starehe, umeburudika, umepata kinywaji chako, kuna hali fulani unajisikia unasahau madeni, kodi ya baba mwenye nyumba hata kama alikugongea.
Yeah. Ukirudi nyumbani sasa shughuli ndio inakuja baadaye. Kumbe bwana kile kiasi nilikuwa ndio nimtumie Muro.
Ushanisoma. Sasa ile euphoria huwaga inatusaulisha na kila kitu, na ndio euphoria inaweza ikamsababisha mzee pale nyumbani.
Ndio.
Sio kama Yanga msimu uliopita ile wanafanya vizuri mpaka fainali sijui, ile inaweza ikamsababisha mzee ile pesa ya ada ya kumlipia kijana akaigawa tu pale, wewe achukue 20 ukanywe soda, wewe chukua 50.
Yes. Yeah.
Euphoria.
Akirudi nyumbani anakumbuka, dai bana, hii starehe imepitiliza hii.
Very sure. Naam.
Ndio.
Sasa hiyo ndo maximum excitement.
Okay, sawa.
Sasa basi, kwa hiyo wakati Simba anakwenda kucheza kwenye kundi hilo la Raja, Horoya na Vipers, tiketi ambayo Juma Mgunda ndio kocha wa Simba Sports, unakumbuka vizuri, ni wakati ambao sio mrefu sana umepita, ni juzi tu.
Ndio. Ndio. Sadakta. Ndio.
Hatua ya kwanza kabisa si tulikuwa na Nyasa Big Bullets, kama unakumbuka vizuri.
Yes. Ndio.
Nyasa Big Bullets ni chama ambalo alitoka Peter Banda, lakini amerudi tena msimu huu pale Nyasa Big Bullets.
Ndio. Sadakta.
Kwa hiyo ilikuwa ni timu nyingine ya COSAFA. Hiyo ilitoa tiketi ya kwenda second preliminary stage, hatua ya pili ngazi ya awali.
Ndio.
Lakini ngazi ya pili sasa, amini hiyo hatua ya pili ngazi ya awali, Simba anakwenda kukutana na nani? Na Waangola, wanaitwa Clube Desportivo Primeiro de Agosto.
Ndio.
Kwa maana ukisema Primeiro de Agosto Kireno, kwa sababu Waangola wametawaliwa na Mreno, Mwangola, Msumbiji, Cape Verde, Brazil na kadhalika.
Yes. Ndio.
Primeiro ni first, yani ni kama tarehe 1. De Agosto maanake August. Kwa hiyo ni timu ambayo ina reflect huenda tarehe walio timu iliyoanzishwa kwa maana ya August 1 ndo Clube Desportivo Primeiro de Agosto.
Ndio. Okay.
Simba anamfunga Primeiro de Agosto Angola, anamfunga hapa kwa Mkapa, ana simenti mechi 4 mtawalia za hatua za awali kuanzia Nyasa na Primeiro de Agosto kuelekea makundi.
Ndio. Sadakta.
Akawa anakamilisha misimu minne ambayo amekwenda makundi ndani ya misimu yake mitano ya ubora kupitia tiketi kutoka ukanda wa COSAFA ambao ni Council of Southern Africa Football Associations, kwa maana ya baraza la vyama vya soka vya nchi za kusini mwa Afrika.
Wa COSAFA. Ndio.
Kwa hiyo tunaweza tukasimenti kauli yetu moja kwamba huenda njia ambayo imekuwa ya bahati, huenda njia ambayo imekuwa ikitengenezwa kwa namna ambavyo imekuwa inawezekana kwa Simba Sports kiimani zaidi kupitia timu za ukanda wa COSAFA, mambo yao yamekuwa ni mazuri, kwa sababu mara zote walizokwenda kule ni mara moja tu Simba alizuiliwa kwenda makundi ya Champions League, of course mara mbili kwa Jwaneng Galaxy pamoja na UD Songo kwa makundi ya Champions League.
Ndio. Ndio. Sadakta. Ndio.
Lakini kwa kundi la shirikisho kwa kupitia Red Arrows alikwenda mara moja, lakini ni njia ambayo imekuwa ikionekana inaleta maajabu mazuri zaidi kwa Simba Sports, hasa katika hii michuano ya Afrika na nyakati hizi ambazo imetengeneza jina kubwa mpaka kupelekea hatua ya proposal ya michuano ya African Football League AFL ambayo ina timu 8 itakayoanza Oktoba, kuijumuisha na yenyewe ni mojawapo kati ya wale vigogo tunaongelea vigogo 8 wa bara la Afrika.
Ndio. Ndio. Ndio.
Bila kusahau tu kitu kimoja Sisco, pamoja na kuwa pia COSAFA ndio imekuwa ikimtengenezea Simba nyakati nzuri za kwenda kwenye hatua ya makundi, lakini kumbuka pia COSAFA hiyo hiyo kupitia klabu zake mbili imeizuia Simba isiende nusu fainali ya Champions League na shirikisho.
Sadakta. Okay. Ndio.
Kupitia Orlando Pirates Simba ilishindwa kwenda nusu fainali, Orlando akawazuia. Lakini kupitia Kaizer Chiefs alishindwa kwenda nusu fainali ya hatua ya Champions League, bila kumsahau Mazembe, hao ni wa UNIFFAC. Lakini mwingine aliyemzuia nusu fainali ni msimu uliopita Wydad ambao anatoka UNAF. Kwa hiyo bado COSAFA imeendelea kubaki katika moja kati ya listi ndefu sana, orodha kubwa katika ubao wa matangazo wa Simba kuelekea katika hizi knockout stage pamoja na group stage.
Ndio. Ndio. Kwa kumalizia, tumezungumza mengi kidogo tu Godlisten Muro.
Naam.
Karata yako sasa wewe. Simba wanacheza pia tarehe 26 na tarehe 16, kumradhi.
16. Naam.
Na timu ambayo wanakutana nayo ni hiyo hiyo inatoka upande huo wapi? Wa COSAFA.
Wako safi.
Yeah, of course.
Vipi, historia bado itaendelea kuandikwa kwa jinsi ambavyo ukitazama vikosi vya timu zote mbili, ama maajabu yanaweza katokea?
Yeah, ndio maana football imegawanyika katika mambo yote ambayo huwa unayataja.
Ndio.
Football ina history yake, ina geography yake, ina mathematics yake, ina takwimu zake, ina science yake, ina art yake.
Yes. Ina science yake, yes.
Lakini mwisho wa siku binafsi mimi bado nimekuwa nikiamini kauli namba moja ambayo inaniongoza sana katika mchezo wa mpira wa miguu, huwa ninaamini kila siku ni mpya.
Ndio.
Kila siku ni sikukuu.
Okay.
Na unajua sikukuu yoyote huwa ni mpya. Yaani Cisco, Krismasi ya mwaka huu ni tofauti na Krismasi ya mwaka jana.
Okay.
Eid el-Fitri ya mwaka huu ilivyokuwa ni tofauti na ya mwaka jana.
Ndio.
Unavyoiwaza Pasaka ijayo itakuwa ni tofauti. Kwa hiyo in the same na mchezo wa mpira wa miguu ambao unahitaji maamuzi, unahitaji kuvuka, lazima players waamini hawale kina Nkana, wakina Red Arrows, wakina Jwaneng Galaxy, my friend, ni vitu ambavyo vimebaki kwenye vitabu vya kumbukumbu. We are playing now, tunacheza sasa ambapo mifumo imebadilika, kuna mambo yameongezewa ubora, teknolojia ya ufundishaji uwanjani ni kubwa, lakini the best quality yako ndio itakayokubeba katika kila moment.
Okay. Ndio.
By the way, wana kila sababu ya kuendelea kusimenti nafasi yao makundi kwa quality yao, kuanzia kwenye benchi la ufundi, na benchi la ufundi halitoshi. Hata kama una kocha Zinedine Zidane, Carlo Ancelotti yuko nao kwenye benchi, hauna quality ya wachezaji bora, huwezi kufanya vizuri.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nafikiri the best ni kuendelea kuishi kwenye ubora wa mbinu za benchi la ufundi, lakini quality ya players ndio inayoamua kila kitu.
Ndio. Ndio.
Yule bwana Robertinho na benchi lake la ufundi wanamaliza kwenye uwanja wa mazoezi, watakuja referees na yule fourth official atamwambia wewe unaishia kwenye touchline hizi. Ila wale wanaume 11 ndo wana haki yote ya kukanyaga hiyo mstatili wa pichi ya uwanja. Kwa hiyo nafikiri bado wana nafasi hiyo, lakini usiwa underrate Power Dynamos, ambao Power Dynamos kama unakumbuka vizuri ni timu ambayo imekuwa na ups and downs nyingi.
Okay.
Hata misimu yao kuchukua ubingwa pale Zambia imekuwa ikitia mashaka kidogo, sababu mwaka 2000 walichukua, walihitaji kutumia miaka 11 tena mpaka 2011 ndo wakachukua tena ubingwa.
Ndio. Yeah.
Wakahitaji miaka 12 mingine mpaka msimu uliopita, ni miaka mingine 12 kabla hawajachukua ubingwa wa Zambia.
Okay.
Lakini by the way bado unaweza kukutana na surprise, kwa sababu football wakati mwingine bila discipline, bila commitment, unavyojizatiti huwezi ukatupa matokeo yaliyokuwa bora.
Mimi nikushukuru sana Godlisten MURO.
Asante sana sisi.
Ndio. Hakika umeenjoy, umepata historia ya mpira wa miguu Simba na upande wa COSAFA. Siri ni nini hasa? Godlisten MURO amemaliza yote na mimi sihitaji kutia neno lolote, maana naweza nikaharibu shughuli yenyewe ambayo imezungumzwa na Godlisten MURO. Tumeenjoy na hii ndiyo maana halisi ya Data Sports, no bla bla. Unapata kile kilichokuwa bora zaidi. Small small littles ambazo tunazizungumza kila siku ndio hizi ambazo sasa unazipata mwana michezo mwenzetu. Mimi naitwa Nicholas John, ukiniita Cisco wala haujakosea. Nyuma ya kamera yupo kijana mdogo lakini machachari kweli kweli, si mwingine bali ni hatari bwana Brian James. Lakini nikwambie tu ya kwamba tunaendelea kupewa nguvu na kampuni nzuri kweli kweli, Angel Care Clinic. Ni suluhisho kwa kina mama, kina baba pamoja na watoto. Watu siku hizi wanasumbuliwa bwana. Wako na changamoto kidogo za nguvu za kiume, mgongo hauko sawa nini, unajua nasikia maumivu mwili mzima, lakini magonjwa ya watoto yamekuwa mengi bwana, magonjwa ya kina baba pia kadhalika. Hakikisha unawaona Angel Care Clinic kwa sababu wao ni suluhisho wa matatizo yote ya kina baba, kina mama pamoja na watoto. Mpaka wakati mwingine ndani ya Data Sports, no bla bla. Kwa heri.